Mwaka jana huenda ukasalia kuwa miongoni mwa miaka bora zaidi kwa sekta ya kilimo nchini, ambapo zaidi ya magunia milioni 44 ya mahindi yalivunwa ikilinganishwa na magunia milioni 36 yaliyovunwa mwaka 2017. Mavuno ya ngano yakiongezeka kutoka tani 165,000 mwaka 2017 hadi tani 336,000 mwaka jana. Kiujumla, mauzo ya bidhaa za kilimo yalichangia zaidi ya shilingi bilioni 497 katika pato la kitaifa mwaka jana. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika la takwimu nchini Zachary Mwangi, ukuaji huu ulichangia pakubwa kushuka kwa mfumuko wa bei za bidhaa nchini.
Inflation did ease from 8% that we did record in 2017 to 4.7% in 2018. I did mention about the good performance of the agriculture sector, which did translate to reduction in food prices.
Waziri wa Fedha Henry Rotich naye akionyesha kuridhika kwake na ukuaji wa sekta ya kilimo nchini, ameahidi kujitolea kwa serikali ya kitaifa kukipiga jeki kilimo cha sasa nchini ikishirikiana na serikali za kaunti.
To continue supporting the sector, the government will continue to invest in irrigation to reduce dependency of rain-fed agriculture and increase amount of land under crop production. In addition to some targeted intervention and reforms to boost food security under the Big Four agenda.
Ripoti ya kiuchumi ya mwaka huu inaonyesha kuwa matumizi ya serikali ya kitaifa katika mwaka wa kifedha 2018/2019 yataongezeka mpaka shilingi trilioni 3, zaidi ya shilingi trilioni 2.3 ya pesa hizi zikitumika kwa mishahara ya wafanyakazi wa umma pamoja na matumizi mengine ya afisini, huku serikali za kaunti zikikadiriwa kutumia shilingi bilioni 459 licha ya pato yao kutarajiwa kuwa shilingi bilioni 422.
The recurrent expenditure is expected to account for 78.9% of the total national expenditure. So the total recurrent is expected to be 2.39 trillion, while development expenditure is expected to be Kenya shillings 6.641 billion.
Idara ya utabiri wa hali ya anga imeonya kuwa kutakuwa na mvua chache mwaka huu nchini, japo kunalo tumaini la uchumi wa taifa kukua kwa zaidi ya asilimia 6.3 ikilinganishwa na mwaka jana, hii ikitegemea ukuaji wa sekta zingine za kiuchumi ikiwemo uchukuzi, utalii na miundo msingi. Jeremy Omondi, West TV, Nairobi.